Nishakuahidi kwamba nampiga, atake anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani nimemhoji kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale Mandonga Mtu Kazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio Sugunyo tena.
Unawaambia ni mashabiki umejaa hadi pomoni.
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sapoti yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga Mtu Kazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha msaada kwa kampuni kwa Mandonga Mtu Kazi, na hoteli ya Yamaa kumpokea Mandonga Mtu Kazi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano imemwangalia Mandonga, ndio maana imenikabidhi kwenye ubalozi. Oya, mtu kazi ni mtu wa kazi, anayekuepesha mdomo iko kipindi ya promo, ikiingia ulingo iko fasi ya ngumi, ndio maana ile Sugunyo ikafanya kazi yake. Asanteni sana.
Bondia wa Tanzania Karim Mandonga aka Mtukazi ameibuka mshindi katika pambano lililochezwa usiku wa kuamkia leo Jumapili, ambapo amempiga mpinzani wake Mkenya Daniel Wanyonyi kwa TKO, yani technical knockout. Hii ni pale ambapo bondia anapoelemewa na kuonekana kwamba hawezi kuendelea na pambano hilo. Kwa hiyo kutokana na hilo ni kwamba Karim Mandonga ameishi katika maneno yake, katika tambo zake kwamba angemwangushia mpinzani wake Mkenya Daniel Wanyonyi kipigo ambacho kinatokana na ngumi yake ya Sugunyo. Awali kulikuwa kuna fake news pale ambapo watu wengi pamoja na habari zilizoripotiwa kabisa na vyombo vya habari serious kwamba Mandonga amepigwa, lakini ambacho alikuwa wafahamu ni kwamba pambano la Mandonga lilibadilishwa na likawekwa kuwa main fight, yani likawa la mwisho, wakati awali lilikuwa ni pambano la utangulizi. Huu ni ushindi mkubwa sana kwa Mandonga, ndio ushindi wake wa kwanza kimataifa, na unaona jinsi ambavyo hype ilivyokuwa kubwa katika pambano lenyewe. Na kwa mujibu wa wachambuzi ni kwamba raundi karibu zote kasoro ya kwanza tu, raundi zingine zote Mandonga alizitawala. Kwa hiyo inaonekana kweli kwamba alikuwa amepasha vizuri sana na amemwelemea kwa kiasi kikubwa sana hasimu wake ambaye ni Mkenya. Kwa hiyo Mandonga ndo hivyo, hadhi yake imepanda. Hili ni pambano lake la kwanza la kimataifa na ameibuka na ushindi. Bila shaka mambo mengi zaidi yanakuja katika career yake ya ndondi. Nitakuletea uchambuzi mwingi na taarifa zingine hapo baadaye, lakini fahamu kwamba ushindi umekuja Tanzania na unaletwa na Karim Mandonga aka Mtukazi.